Ndio maana alikuwa na nguvu, kwa sababu mtu wa ndani alikuwa amenenepa, kalishwa neno, kalishwa upako, kama na vizuri.
Amina. Amen.
Angefika tu kansa zingedondoka zenyewe.
Amina.
Wewe unataka zidondoke?
Amen.
Alikuwa anaamka saa 10 alfajiri, anakwambia naenda kuwinda kindi, lakini si kindi tu, kuna kitu alikuwa pia anawinda, ananiwinda bibi harusi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Haleluya! Anaenda kwa porini atafute kitu fulani, atakaa kwenye uwepo wa Bwana.
Amina.
Bwana ampe kitu kwa ajili ya bibi harusi. Haleluya! Atatoka porini anakuja hapa mimbarani akiwa chini ya uvuvio, unasikia tu kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake. Ndio Holy. Haleluya! Na hiyo ndio kanuni. Mhudumu mwombaji wana uwepo wa Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Mashemasi waombaji wana uwepo wa Mungu. Wadada waombaji wana uwepo wa Mungu. Huwezi kuwalea watoto kwa fimbo. Fimbo saa nyingine zinafeli, lakini kuna kitu kimoja kitatiisha hata watoto wetu, ni uwepo wa Bwana. Tukiwa na uwepo wa Bwana utatiisha mpaka familia zetu. Bwana abariki sana. Sasa hebu tufungue Biblia zetu. Nina furaha sana, furaha yangu imezidi mipaka, sio nikajisahau. Bwana Yesu abariki sana. Je, mnampenda? Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa nne. Hili ndio ujumbe tutakaofungulia mkutano. Bwana Yesu abariki sana. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Kama umepata, hebu tuinamishe vichwa vyetu. Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, tumeinamisha vichwa vyetu mbele zako na mioyo yetu mbele zako, tukiwa na haja ya kukutana na wewe. Tumeacha nyumba zetu, tumeacha familia, tumeacha biashara, tumeacha kila kitu.
Amina. Amina.
Haja yetu ni wewe, na wewe ni neno lililofunuliwa.
Amina. Amina.
Hebu tunapofungua kurasa za hiki kitabu kitakatifu, Baba, naomba nawe fungua kurasa za mioyo yetu, mega huo mkate kutoka kwenye maandiko haya na kuilisha kila nafsi yenye njaa mahali hapa Bwana.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Jalia kila aliyekuja hapa akashibe.
Amen. Amen.
Wewe uliyechukua mikate mitano tu na samaki wawili ukalisha 5,000 wakashiba mpaka kusaza.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Bwana, tuna andiko tu fulani hapa ambalo naomba tu ulichukue mikononi mwako na kulihuisha liwe uzima kwetu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Kila mwenye njaa akashibe, kila mwenye kiu akanywe kutoka kwako Bwana Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Kula imeniangukia kuleta ujumbe huu, na wewe umenipatia tu kama wazo fulani dogo.
Amen. Amina. Amen.
Naomba Mungu tunapoendelea nalo wewe ulitanue na liwe uzima kwa kila dada, liwe uzima kwa kila ndugu.
Amina. Amina. Amina.
Baba, tunajikabidhi kwako, njoo utuhudumie mwenyewe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amina. Amen.
Basi ndugu zangu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi sana hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Amen. Amen. Amina.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Amen. Amen.
Hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana naongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na somo, sijui kama tutalimaliza, muda wetu umekwenda, lakini tutaenda kadri Bwana atakavyotujalia. Kuja kwa Bwana na kukusanyika kwetu ndani yake. Bwana Yesu abariki sana. Kuja kwa Bwana na kukusanyika kwetu Ndani yake.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Amen. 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 Hizi siri anazo bibi harusi pekee. Ulimwengu haujui chochote kinachoendelea sasa hivi, na sisi hatukujua chochote, lakini ahadi ya Malaki 4 imetujulisha siri nyingi sana, na moja ya siri nataka tuiangalie jioni ya leo kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Tunamwona Paulo, amen, amen, akianza na maneno haya na anawaandikia Wathesalonike waraka huu akisema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana, amen, Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Mambo mawili, kuja na kukusanyika. Bwana Yesu abariki sana. Na hayo ndio tutakayoyaangalia kwa msaada wa Mungu jioni ya leo, kuja na kukusanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anasema na kukusanyika kwetu mbele zake kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Amina. Aha, anasema labda niisome kwa kutoka kwenye King James please. Bwana Yesu abariki sana. Okay, kutoka kwenye King James kuna kitu fulani kinapungua pale. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Aha, anasema that ye be not soon shaken, kwamba
Kwamba msiweze kutikiswa katika nia zenu, ndani ya nia, Ndani ya nia zenu.
in mind. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna kutikiswa, mafundisho yanatikisa wapendwa, tena hasa ya uongo.
Amen. Amen.
Unawaza nimedanganywa mimi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Oh, be troubled.
Au kusumbuliwa au kufadhaishwa.
Msitikiswe katika nia zenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ama msisumbuliwe.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Neither by spirit.
Wala kwa roho,
Haleluya. Nor by word,
wala kwa neno,
nor by letter,
wala kwa waraka,
as from us.
Kana kwamba umetoka kwetu.
Amen.
Amen.
As that the day of Christ is at hand.
Ni kwamba siku ya Kristo imekaribia.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Kiswahili sema siku ya Bwana, huku siku ya Kristo, lakini Kristo ni Bwana huyo, kwa si tatizo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu awabariki sana. Haleluya, bibi harusi. Kwa hiyo Paulo anaanza kuonyesha dalili za siku hiyo kuwako.
Amina.
Anasema, amina, msisitishwe, msisumbuliwe na waraka wowote na neno lolote kana kwamba limetoka kwetu, na mtu yoyote asiwadanganye. Anatupa mazingira na dalili za huko kuja kwa Bwana. Kuna mambo yatatangulia kabla Bwana hajaja. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Na mambo hayo ndio anaanza kuyataja hapa. Bwana tusaidie sana. Mtu awaye yote, mstari wa 3, asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku ya Kristo. Haleluya, haiji. Bwana Yesu abariki sana. Usipokuja kwanza ule ukengeufu. Bwana tusaidie. Tunaingia kilindi kidogo. Bwana Yesu abariki sana. Siku ya Kristo ili ije itatanguliwa na ukengeufu. Na King James anatumia neno falling away, watu kuanguka, kuporomoka. Bwana Yesu abariki sana. Kukengeuka kutoka kwenye injili ya asili, kutoka kwenye neno la asili. Watu waliache kwanza neno, ndipo siku ya Bwana iweze kuja. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Hai isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Jambo la pili, ukengeufu uje, alafu mtu wa kuasi afunuliwe, tumjue.
Naenda taratibu, nataka hata ambaye nani tuelewane vizuri. Bwana Yesu abariki sana. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Bwana Yesu abariki sana. Yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu.
Amina.
Kwa Paulo anatupa alama za kinabii, ishara za kinabii kwamba kabla siku ya Kristo haijafika itatanguliwa na haya mambo. Kutakuja ukengeufu.
Amina.
Alafu huo ukengeufu ukija, atafunuliwa yule mtu wa kuasi, awekwe wazi, tumjue rangi zake, mambo yake, ndipo siku ya Bwana iwe hapa duniani.
Amina. Amina.
Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Amen. Sasa tusome ujumbe wa Eden ya Shetani kifungu cha 26. Satan's Eden. Oh, Kiswahili nafikiri haina vifungu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini huko kwenye Kiingereza ni kifungu cha 26. Kwa hiyo nilishinda kuichukua kwa Kiswahili kwa sababu haina vifungu. Bwana abariki sana. Sikiza nabii anachosema. Now, see the coming of the Lord
Sasa unaona kuja kwa Bwana
and gathering to him.
Na kukusanyika kwake.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuja na kukusanyika.
Amen.
Mambo mawili.
Amen.
Kuja na kukusanyika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema and gathering to him as God will gather his people to him
Na kukusanyika kwake kama Mungu atakavyokusanya watu wake kwake
in the last days.
Katika siku ya mwisho.
In the last days.
Katika siku za mwisho.
Kwa Mungu anaahidi kukusanya watu wake.
Amen.
Si kila mtu, watu wake.
Amen. Amen.
Mungu ana watu fulani ambao anadai kuwa wake, ambao atawakusanya kwake siku hizi za mwisho.
Amen. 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 Amen.
Nafikiri unaanza kupata nuru kidogo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Okay. Anaendelea anasema, The gathering of people to the Lord.
Kukusanyika kwa watu kwa Bwana,
Not to the church.
Sio kwa kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu haahidi kukusanya watu kanisani.
Amen.
Haahidi kukusanya watu kwa dhehebu.
Amen.
Anaahidi kukusanya watu wake kwake mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anawatoa kwenye madhehebu.
Amen.
Anawatoa kwenye kanuni za imani.
Amen.
Anawatoa kwenye mafundisho ya sharti.
Amen.
Anawavuta kwa nguvu ya sumaku ya kiungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi tunavyoongea kuna sumaku ipo Bwana. Kwa sababu Yesu alisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa.
Amen. Amen.
Na sumaku haivuti kila kitu. Sumaku inavuta penye asili yake. Sumaku huvuta chenye asili yake tu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anayo jamii fulani ya watu wenye asili yake huko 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 huko, na yeye ndiye sumaku kuu kutoka mbinguni, lazima ije hapa duniani itoe nguvu zake za sumaku, ubatizo wa Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ianze kuwasachi kuwasachi kokote waliko, iwavute waje kwake.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sisi hatukusanyiki kanisani, tunaenda zaidi ya hapo.
Amen. Amen.
Kukusanyika kanisani ni jambo zuri, litakufanya tukuhudumie, tukutambue kama dada, lakini halikupi uzima wa milele. Yuda alikusanyika miaka 3.5, tena si katika kanisa la Kaya, kanisa la Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akahubiri kama wenzake walivyohubiri, Wakati 70 wanatumwa kwenda kuhubiri, na yeye alitumwa. Usiniambie eti nimetumwa na Yesu alinitokea. Yuda pia alitumwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akaenda akahubiri na akarudi na matokeo.
Amina. Amen.
Oh, na mimi nafufua wafu. Yuda aliponya wagonjwa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Tunaenda zaidi ya hapo. Yuda alishindwa kwenda zaidi ya hapo, akafa kabla ya kufika kwa Bwana siku ya Pentekoste, sababu ilibidi naye akusanywe ndani ya Bwana kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini akafa kabla ya hapo.
Amen. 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 Amina. Amen.
Lakini unajua ni nini? Hakuwa na asili ya sunagogi, hakuwa mteule, hakuwa wa Mungu.
Amen. Amina.
Mungu hawezi poteza mtoto wake hata mmoja.
Amina. Amen.
Mungu hatampoteza hata mmoja.
Amina.
Yesu aliapa akasema, ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, na hakuna mtu atakayempokonya kwenye mikono yangu.
Amen. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Je, mnampenda?
Amen.
The gathering of the people to the Lord,
Kukusanyika kwa watu kwa Bwana, sio kanisani,
not to the church, to the Lord.
Kwa Bwana,
Gathering together unto him.
Kukusanyika pamoja ndani yake.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna kuja kwa Bwana na kuna kukusanyika, na ndio jambo kwa msaada wa Mungu nataka tuliangalie jioni ya leo.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Bwana abariki.
Amina. Amen.
Bwana abariki. Naomba maombi yako unapoketi kwenye hicho kiti, Mungu anisaidie.
Amen. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa Paulo anatuambia hiyo siku ya Bwana au huyo Bwana haji kwanza mpaka uje kwanza ukengeufu, Falling away, kuanguka, mpaka kuje kwanza kuanguka, mpaka kuje kwanza kuporomoka.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Na nabii ametuhubiria ujumbe, ulimwengu unaporomoka, umungu unaporomoka.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kwa lazima kuje kwanza kuanguka, na lazima tujue mtu anaanguka kutoka kwenye nini.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake mwanzoni kuna mahali alikuwa amesimama akaanguka kutoka hapo, na neno linatuambia kuje kwanza kuanguka.
Amen. Amina. Amen.
Sasa Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kuanguka au kukengeuka kulishatokea tayari.
Amen. Amina.
Niwaambie kulitokea wapi? Kwenye baraza la Nikea.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Watu walianguka kutoka kwenye injili ya asili, walianguka kutoka kwenye neno la asili lililowajia mitume.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na anguko lao ndio likazaa haya madhehebu tunayoyaona leo.
Amen. Amina.
Kwa unapoona dhehebu jua unaona anguko.
Amina.
Unapoona dhehebu tu jua unaona nini?
Anguko.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Amina. Kwa anguko lilishakuja tangu pale Nikea, wakati kanisa lilipoanguka kutoka kwenye neno la asili la mitume.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Na linaendelea kuanguka.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina. Amen.
Na litaanguka mwisho litaishia kuzimu.
Amina.
Linaendelea kuporomoka na kuporomoka na kuporomoka.
Amen. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Father, the hour has come.
Baba, saa imekuja.
Kifungu cha 136. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
The time has come
Muda umefika
where there is a falling away,
wakati wa anguko.
Wakati ambako kuna kuanguka.
Amen.
The Bible said, except there come a falling away,
Biblia ilisema isipokuwa uje lile anguko au poromoko.
Au kengeufu au kengeufu, the man of sin won't reveal himself.
Amen. Yule mtu wa dhambi atakapofunuliwa.
Hatajifunua mwenyewe mpaka uje ukengeufu, ndipo mtu wa dhambi atafunuliwa.
Amen. Amina. Amina.
Ndivyo nabii anatuambia.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
The Pentecostal church
Kanisa la Kipentekoste
is living in the falling away time.
Linajifunua kwenye
Linaishi, is living in the falling away time.
linaishi Linaishi katika kipindi cha anguko.
Kanisa la Pentekoste linaishi katika hali ya anguko, linaishi katika wakati wa anguko.
Amen. Amina. Amen.
The time has come.
Amen. Wakati umefika.
Ule wakati umefika.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Kuna wakati Paulo alisema utafika.
Amina.
Nabii anatuambia ule wakati umefika.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Amen.
Amina.
Tuone we find today
Tunapata leo
that there is such a falling away.
Kuna hiyo njia ya anguko,
Kuna huko kuanguka. It seems to be that
inaonekana kuwa
people are not interested like they used to be.
Watu hawavutiwi kama ilivyokuwa.
They are falling away from the fundamental facts of the Bible.
Wanaanguka kutoka kwenye misingi ya Biblia.
They are
Wako hapa.
Wanaanguka hiyo. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Seem to be drifting.
Wakiendelea kudidimia.
And I think all ministers who love the word of God
Na naamini na nafikiri kwamba wahudumu wanaopenda neno la Mungu
and know that
wanajua kwamba
is the only standard which we can be sure
ni kile kiwango ambacho kinge
Hicho ndicho kiwango au ya ambacho kinaweza kupima kwamba tuko sahihi.
Tuko sahihi.
It's not upon some theory but upon the word of God.
Lakini ni
Si katika kanuni fulani bali juu ya neno la Mungu. Kwa watu wanaanguka kutoka kwenye neno.
Amina.
Mnaona madhehebu yalipofika, wanawake wanahubiri, hilo ni anguko.
Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na mambo mengi tunayoona mitume walikuwa nao leo hawana tena, hilo lote ni anguko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nabii anatueleza hilo anguko limeshakuja tayari.
Amina.
Na kanisa la mwisho kuanguka ni kanisa la Pentekoste.
Amina.
Linaishi katika hali ya kuanguka.
Amina.
Limeanguka kutoka kwenye injili ya asili.
Amina.
Halihubiri tena habari za mbinguni.
Amina.
Linahubiri habari za magari na kujenga na kuoa.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza redio, ndio injili siku hizi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kisikia mhubiri anahubiri injili ya kwenda mbinguni, kukemea dhambi, ni adimu sana.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Ni injili ya kirafiki, kanisa lijae, mzee apate sadaka, maisha yaendelee.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mimi nilishawaambia hapa tutakuchuna ngozi.
Amina.
Haleluya. Tutakueleza ukweli tukikukodolea macho makavu. Haleluya. Amina. Mungu akubariki mchungaji wangu. Tuwaeleze ukweli hawa. Si mnamkumbuka yule dada ambaye nabii anamzungumzia?
Amen. Amina.
Alihubiriwa uongo na mchungaji wake.
Amina.
Siku ya kufa akaona anakoenda, akaona majitu yanakuja kumchukua, akapiga kelele, niitieni mchungaji.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Watu wanakimbia kuita mchungaji.
Amen.
Mchungaji akajua huyu jamaa ana jambo la siri.
Amen.
Hebu inama mchungaji, nikunong'oneze.
Amen.
Mchungaji akainama akang'atwa sikio.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sikio likachomolewa.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Akamwambia, ninaenda kuzimu kwa sababu yako, hukuniambia ukweli, na mimi sitaki uning'ate sikio.
Amen. Amina. Amina.
Siku ya kufa kwako nitakueleza ukweli, nikwambie.
Amina. Amina.
Amen. Sitajali sadaka yako, sitajali sukari yako, sitajali ukarimu wako, na kuchana live.
Amen.
Hata hivyo ukiniita wewe, nimeitwa na Kristo.
Amen. Amen.
Ukiondoka ondoka.
Amina.
Yuda aliondoka na 70 wahubiri wote wakaondoka, na injili ikasonga mbele. Na leo ukiondoka, injili itasonga mbele.
Amen.
Lakini tutakueleza.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Lakini kule umeogopa kueleza ukweli.
Amina.
Ndugu, tuwe wapole tu, punguza ukali. Bwana Yesu abariki sana. Punguza maneno. Unajua kuna meya wa jiji hapa, akiondoka tutafanyeje?
Amina.
Huduma itakufa, acha ife, Yesu ataifufua.
Amina.
Bwana abariki sana. Kwa lazima uje kwanza ukengeufu, Watu wakengeuke, watoke kwenye injili ya asi.
Amina.
Baada ya kuja ukengeufu, yule asi afunuliwe.
Amina.
Na nina habari njema jioni ya leo, asi ameshafunuliwa.
Amina.
Tunamjua, anaitwa Papa.
Amina. Amen. Amina.
Hatuko gizani sisi, tuna nuru ya jioni imemulika mulika haya mambo, imefunua funua hivi vitu.
Amen. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Naye asi ameshafunuliwa na Eliya wa Malaki 4. Tuna huduma imekuja imemfunua asi.
Amen.
Amen. Tunamjua ni nani, tunajua mpaka rangi zake.
Amen. Amina.
Haleluya! Nyeupe, si ndio? Nyekundu, si ndio? Haleluya, haleluya! Nyeusi, alafu mwisho kijivujivu, mpaka rangi zake tunazijua,
Amina.
jinsi alivyojibadilisha tunamfahamu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Wapendwa, tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ameshafunuliwa.
Amina.
Ni huyu jamaa mkuu wa kanisa Katoliki.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Hiyo nitaiacha, lakini najua mnafahamu.
Amina.
Unaweza kusema amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa anguko lilikuja Nikea na asi ameshafunuliwa na ujumbe wa saa.
Amen.
Umemvua nguo zote.
Amina.
Tunamjua kila kiungo.
Amen.
Hatusumbuki tena. Hatusumbuki tena na injili ya uongo sisi.
Amina.
Haleluya. Tunasumbuka tu tupate ubatizo wa Roho Mtakatifu. Turudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mimi ninaamini hakuna askofu anaweza kukudanganya.
Amina.
Akudanganye nani?
Amina.
Kwa sababu ngoja nikwambie, Yesu alisema zile roho mbili siku za mwisho zingefanana sana, hata kuwadanganya walio wateule kama,
Amina. Amen.
yaani kama ingewezekana.
Amina.
Lakini nabii anasema haiwezekani mteule kudanganya, kwa sababu mteule ni neno, yeye ni kipande cha neno.
Amina. Amina. Amen.
Kwa kama unaweza kulidanganya neno, utamdanganya mteule.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kama ukengeufu umeshakuja, yule asi kashafunuliwa, basi mahali fulani siku ya Bwana ipo.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Kuna mahali fulani hapa ndio tunapatafuta.
Amen. Amina.
Hiyo siku ya Kristo iko hapa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kama ukengeufu umeshakuja, haleluya, asi ameshafunuliwa, tunamjua mpaka na rangi, tunamjua kila kona, tunaujua uongo wake wote toka uongo wa kwanza mpaka wa mwisho.
Amen.
Basi mahali fulani tunayo siku ya Bwana ikiendelea. Bwana Yesu abariki sana. Na kuna kikundi fulani cha watu kiko ndani ya hiyo siku, tutamsikia nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, bibi harusi. Haleluya, wateule, mmependelewa sana kizazi hiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna mahali fulani siku ya Bwana ipo, na hii siku ya Kristo ndiyo hii. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo siku imeshushwa nasi tukaingizwa ndani yake. Bwana Yesu abariki sana. Nabii anasema hivi, early spiritual experiences. Early spiritual experiences.
Matukio.
Sijui wataalamu wa Kiingereza, Bwana Yesu abariki sana. Eh? Early spiritual experiences.
Matukio ya awali ya kiroho.
Au uzoefu wa awali wa kiroho ni 52 07 13 a 52 07 13 a, kifungu cha 28 chini kidogo, 28. Nabii anasema, oh, we are living in the day of Christ.
Tunaishi katika siku ya Kristo.
Bwana bariki.
Amen.
Paulo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Inakuja na mtu yoyote asiwadanganye akalala haijafika.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Zikaendelea siku siku siku, lakini Malaki 4 alipofika, ye kauli yake hasemi tena tunaingojea.
Amen. Amen. Amina.
Ah, ah.
Amen.
Anasema hivi, haleluya!
Amen.
Oh, we are living in the day of Christ.
Tunaishi katika siku ya Kristo. Amen.
Wengine limewapita.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
We are living in the day of Christ.
Tunaishi katika siku ya Kristo.
Amen.
Amina.
The power and the resurrection of the Holy Ghost.
Nguvu na ufufuo wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Wangapi wanaamini hivyo? Na mimi naamini.
Amen.
Siko tena kwenye siku ya mwanadamu, niko kwenye siku ya Kristo.
Amen. Amina. Amen.
Umilele umeshuka ndani yangu, niko ndani ya umilele, ninavingirika kwenye umilele.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Nje bado iko kwenye wakati, lakini ndani yangu kuna wa milele.
Amen. Amina. Amen.
Na umilele, unajua unapozaliwa mara ya pili unakoma kuwa kiumbe cha wakati, unakuwa kiumbe cha milele kuanzia wakati huu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
We are living in the day of Christ.
Tunaishi katika siku ya Kristo.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Okay. Twende ujumbe mwingine. South Africa Testimony.
Ushuhuda wa Afrika Kusini.
South Africa Testimony ni 540902. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
540902, kifungu cha 16. Kifungu cha 16. Bwana abariki. Bwana abariki. Tamani niende taratibu sana, lakini naamini tunaelewana. Naamini tunaelewana vizuri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
All right. Talking to the church. Talking to the church.
Ukizungumzia kuhusu kanisa
It is a thing, friend.
ni
Ni jambo rafiki. We are living in the day of the Lord Jesus.
Tunaishi katika siku ya Bwana Yesu Kristo.
Bwana wabariki. Unasikia neno?
Amina.
Ujumbe ni tafsiri ya maandiko. Maandiko ukiyasoma mwenyewe huyaelewi, lakini Mungu ametuletea msomaji, ni Malaki 4. Anasoma Biblia, anakuonyesha kutimia kwa hilo andiko, na wewe unaitikia amina. Haleluya!
Amen.
We are living in the day of the Lord Jesus,
Tunaishi katika siku ya Bwana Yesu Kristo.
just before his return,
Vile tu.
kabla tu ya kurudi kwake.
Amina.
Bwana wabariki. Bwana wabariki. Kwa kipindi kile Paulo alisema mtu asiwadanganye. Leo hii tunakuambia pia mtu asikudanganye, siku ya Bwana sisi tunaishi ndani yake.
Amina.
Malaki 4 ametuambia.
Amen.
Malaki 4 ametufundisha kwamba tuko ndani ya hiyo siku.
Amina.
Hiyo siku iko hapa duniani na kuna kikundi cha watu kimeingizwa ndani ya hiyo siku.
Amen.
Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki. Haleluya. Yeye mpenda.
Amina.
Amen. Sasa siku tumemaliza, hakuna swali. Malaki 4 anamalizaga maswali yote. Bwana Yesu abariki sana. Na sisi tunaamini kusoma nabii. Na mimi naposoma nabii najua niko salama. Alafu na wewe naye kusomea uko salama.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Siku ya hukumu utasema Bwana nilisoma pale.
Amen.
Na wewe utasema Bwana nilisomea pale.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tayari tunaishi katika siku ya Bwana.
Amina.
Tunaishi ndani ya hiyo siku ya Kristo.
Amina.
Hiyo siku iko hapa, hatuitazamii nje, imeshafika na tumeingizwa humo kulingana na ujumbe wa siku.
Amina.
Bwana awabariki.
Amen.
Bwana.
Nabii anatuambia tunaishi katika siku ya Bwana.
Amina.
Sasa huyo Bwana wa hiyo siku kaja.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina. Amen.
Wangapi wanatamani Malaki 4 awaambie? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Kabla sijasema, turudi kwenye ujio wake wa kwanza.
Amen.
Ujio wa kwanza wa Yesu Kristo uliwapumbaza wengi.
Amina.
Tena haukupumbaza washirika wa kawaida, ulipumbaza wakufunzi wao, wahubiri wao, makuhani wao.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amina.
Hawakuelewa, aliwakata kona.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ngoja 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 tusome ujumbe. Napenda kusoma.
Amen.
Tanivumilia na namna yangu ya kwenda. Bwana Yesu abariki sana. Ila najisikia niko salama zaidi nikisoma. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Amen. Earnest contending for the faith
Kuishindania imani
that was delivered unto the saints.
Waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Ziko nyingi. Huu ni wa mwaka 56 mwezi wa 4 tarehe 19. 56 04 19 kifungu cha 38. Bwana Yesu abariki sana. 38. Nabii anasema, many times in the schools
Mara nyingi katika shule
and seminaries you read over the principal truth of the Bible.
na seminari Wanasoma kanuni au za Biblia.
Okay. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
You get on one set doctrine,
Unapata
seti moja ya fundisho.
Fundisho.
Uh-huh.
Amen.
And then you hang right with that.
Na kisha
Unaning'inia juu ya hilo fundisho. Si ndio?
Amen.
Nafahamu vyuo vya Biblia. Mimi nilisoma soma kidogo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wanakupa fundisho fulani, alafu unaning'iniza nafsi yako hapo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anaendelea nami anasema, that is the reason Jews didn't recognize Jesus.
Hiyo ndiyo sababu Wayahudi hawakuweza kutambua.
Nini kiliwakosesha Wayahudi kumtambua Kristo?
Amen.
Semina,
Amina.
vyuo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Ndizo vilisababisha wasimtambue.
Amina.
Yule yule waliyemngoja, waliomtazamia, wakamkosa, wakamuua.
Amina. Amina.
Nini kiliwakosesha? Seminari.
Amina.
Na leo hatutaki seminari.
Amina.
Mungu ametuletea nabii.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hatuna vyuo vya Biblia sisi, hatuna college, Bible college hatuna mpendwa.
Amina. Amen.
Tuna chuo kimoja, ni kile Petro aliambiwa, subirini hicho chuo kishushwe kutoka mbinguni kiwe ndani yenu, kinaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na huyo ndiye mkufunzi wa maandiko, huyo ndiye mwalimu wa Biblia ambaye Mungu alimwamini kuliko vyuo vyote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa anasema hivi, kilichowakosesha ni seminari.
Amina.
Anasema they had their own set way,
Walikuwa na seti
njia yao iliyotayarishwa. He was going to come,
iliyokuwa imewekwa.
Kwamba yeye alikuwa anakwenda kuja.
Amen.
Walitengeneza namna yao vile Kristo angekuja.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Chuo kikawafundisha, neno lilisema atalijia hekalu lake kwa ghafla,
Amina. Amen.
Si ndio? Malaki alisema sura ya 5.
Amina. Amen. Amen.
Kwa akawafundisha, mnaliona hili hekalu, Masihi atakapokuja ataingia kwenye hili hekalu.
Amina. Amen.
Walishindwa kuelewa hilo hekalu ni mwili ambao Kristo alikuwa ameuweka, ikawakata kona.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Kwa alikuja kulingana na maandiko, hakuja kulingana na tafsiri zao za maandiko.
Amen. Amen.
Na siku zote atakuja kulingana na maandiko, hatakuja kulingana na tafsiri yako, hatakuja kulingana na tafsiri yako, atakuja kulingana na neno lake lililosema atakuja.
Amina. Amen.
Na leo tuna huduma ya kuturudisha kwenye neno lake ili tuone jinsi anavyokuja.
Amen.
Tuone anakujaje. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. They had their own way, set way he was going to come.
Walikuwa na njia zao walizojiwekea kwamba angekuja.
We got our own set way.
Tunapata njia zetu.
Tunazo njia zetu wenyewe tulizojiwekea.
Amen. Amen.
Atakuja hivi, atakuja vile, na madhehebu yameendelea kugawanyika, lakini tuna sauti moja ambao wote tunapaswa kuisikiliza.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Ni Malaki 4:5-6.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amina.
Anasema we got our own set way
Tunakuwa na tunajiwekea njia zetu wenyewe.
and he will, naye atakuja.
Naye atakuja.
Okay. He will probably fool every one of us,
Na atakuja yamkini,
na huenda yeye atapumbaza kila mmoja wetu when he comes.
huenda. Amina. Amina. Amen. Wakati atakapokuja.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama ambavyo kuja kwake kwa kwanza kuliwapumbaza wakakukosa, kuja kwake tena kutampumbaza kila mmoja wetu.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
He will come in a way
Atakuja katika njia
that you are not even thinking of.
ambayo hata hawajaifikiria.
Haleluya.
Amen.
Huyu Kristo atakuja katika njia ambayo hata hujawahi fikiri, hata sijawahi fikiri.
Amen. Amina.
Ndivyo nabii anavyotuambia.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
And it will be pure scriptural.
Na itakuwa hakika ni ya kimaandiko.
Itakuwa ni ya kimaandiko kabisa,
Amina. Amen.
lakini hujawahi ifikiria.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sawa jamani, tuko pamoja eh?
Amina. Amen.
All right.
Amina.
Sasa swali linakuja, amekuja?
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina. Amen.
Au tunamngojea?
Amekuja.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani swali linakuwa amekuja au bado tuendelee kumngojea?
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Sasa nabii anajibu hilo swali.
Amina.
Nataka msikia jibu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. The called out.
Kuitwa kutoka.
Kuitwa kutoka. 58 01 09. 58 01 09. Bwana Yesu abariki sana. Okay, kuanzia kifungu cha 73 hadi 76. 73 hadi 76. Nabii anasema hivi. Jesus said, when the Son of Man is revealed from heaven.
Yesu alisema, wakati mwana wa Adamu atakapofunuliwa kutoka mbinguni.
Bwana bariki.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Wangapi wanaikumbuka ahadi ya Luka 17:30?
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kwamba mwana wa Adamu inabidi afunuliwe duniani.
Amina.
Lakini akitokea wapi? Bwana Yesu abariki sana. Si ndio jamani? Haya. Anasema, let me close by saying this,
Acha nifunge kwa kusema hili kwamba
that the Son of Man,
mwana wa Adamu,
yule mwana wa Adamu, is now being revealed from heaven.
Yeye amefunuliwa sasa, anafunuliwa sasa
Ana funuliwa sasa kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni. Amina.
Oh, oh, oh.
Amen. Amina. Amina.
Ukiisoma Luka 10 na ndugu, tusomee, kuna wengine ni wageni. Bwana Yesu abariki sana. Tunaishi siku ya ajabu sana. Luka 17 mstari wa 30. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ili tujiridhishe kwamba sisi ni wa kimaandiko kabisa, si ndio?
Amina. Taisoma.
Ehe.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Okay. Kwa wakati Yesu anaongea ilikuwa hiyo siku haijaja.
Amina.
Kwa sababu ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa nani?
Amen. Wa Adamu.
Wa Adamu. Kwa hiyo ni ahadi, si ndio?
Amina.
Si ndio wapendwa?
Amen.
Lakini nabii, Bwana Yesu abariki sana, anatupa lugha fulani ya kuonyesha hilo andiko limetimia machoni
Amina. Amina.
Hatulingojei tena.
Amina.
Ni historia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Anasema, let me close by saying this,
Acha nifunge kwa kusema hivi kwamba mwana wa Adamu
that the Son of Man is now being revealed from heaven.
ni Sasa anafunuliwa kutoka mbinguni.
Anafunuliwa sasa hivi kutoka wapi?
Amen. Mbinguni.
Mbinguni.
Amina.
Swali linakuja, anafunuliwa mbinguni, duniani?
Duniani.
Ha?
Duniani.
Okay.
Amen.
Ngoja nabii ajibu yule.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Je, mnampenda?
Amen.
Je, mnampenda?
Amina.
Mnabarikiwa na mikutano hii midogo midogo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. All right. Kifungu cha 74 anasema, will it come after a while, Brother Branham?
Je, atakuja kwa kitambo ndugu Branham?
Je, atakuja baada ya kitambo kidogo, ndugu Branham?
Amen.
Unaweza kuuliza, huyu mwana wa Adamu atakuja baada ya kitambo? Nabii anasema it is now.
Ni sasa.
Si baadaye, si kitambo kingine.
Amina. Amina. Amen.
Ni sasa hivi.
Amina. Amen.
It is now.
Ni sasa hivi.
Hallelujah.
Amen.
And I hope I won't have to make this.
Na natumaini ni
Sitaki kulifanya hili so personal,
kwa mtu binafsi, Amina.
la kibinafsi sana. Bwana Yesu bariki sana.
Amen.
Of this own meeting, katika mkutano huu pekee, but that your spirit,
Au hapa au pekee, lakini roho yako,
lakini kwamba roho yako within you, that give you by God, Roho yako iliyo ndani yako uliopewa na Mungu.
ndani yako, ambao ulipewa na Mungu. Amen. Amina.
Nabii anataka aliweke katika namna ambayo roho yako iliyo ndani yako uliopewa na Mungu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Bwana baba.
Amina. Amen.
Wakati wana roho hapa, hiyo roho yako uliopewa na Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Mungu anaturahisishia. Nabii anataka ililete hili jambo katika hali ambayo hiyo roho yako uliopewa na Mungu hiyo, haleluya, haleluya, can read what I'm talking about.
Amen. Amina. Amen. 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 Inaweza kusoma kile ninachozungumzia.
Kumbe roho inasomaka.
Amina.
Na nabii analinena neno kwa namna ambayo roho uliopewa na Mungu itasoma.
Amen. Amina.
Bwana wabariki sana.
Amina. Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Sasa sikiza. Amina.
Amen.
Hili hapa analisema sasa.
Amina.
Anasema the Son of Man
Yule mwana wa Adamu
has already come from glory.
Ameshuka kutoka utukufuni.
Not shuka.
Ametoka.
Has already come.
Amekuja kutoka utukufuni.
Yes.
Amen. Tayari amekuja kutoka utukufuni.
Tayari ameshakuja kutoka utukufuni.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hii mifupa ipo kwenye ujumbe.
Amen.
Huko nje utapigwa mawe.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina. Amen.
I repeat it again.
Ninarudia tena.
Amen.
Amen.
The Son of Man has already come
Yule mwana wa Adamu tayari amekwisha kuja
from glory.
kutoka utukufuni.
Shalom.
Shalom.
And is revealing himself
Na anajifunua yeye mwenyewe
for the past few years
kwa miaka michache iliyopita
to his church in mercy.
kwa kanisa lake Kwa rehema. Amina.
Yule mwana wa Adamu tuliyemsoma Luka 17 na hayo maandiko mengi yaliyoeleza habari ya kuja kwake.
Amina. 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 Amen. Amen.
Nabii anatuambia ameshakuja kutoka utukufuni.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina. Amen.
Na anajifunua mwenyewe katika rehema kwa kanisa lake.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Shalom.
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 Ujumbe wetu ni kuja kwa Bwana na kukusanyika kwetu ndani yake.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amina.
Kwa hiyo mwana wa Adamu ameshakuja kutoka wapi?
Amen. Utukufuni.
Utukufuni.
Amen.
Sawa?
Amina.
Sasa hii ni mifupa.
Amen.
Yuko wapi? Swali litakuja jingine.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ngoja niwaambie, anapokuja hashuki kwenye mawe, hashuki kwa nguruwe.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu hajaikaa kwa nguruwe.
Amen.
Ni mapepo ndio alikaaga kwa nguruwe.
Amina. Amen.
Si mnakumbuka eh?
Amen.
Haleluya. Mungu hajaingiaga wanyama.
Amen.
Mungu hajazagi wanyama. Hata uzao wa nyoka ni wanyama. Mungu hawezi kuwaingia, hawana kiingilio mle ndani.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Hawana chumba. Mungu alipoumba hiyo uzao wa nyoka haukuwekea chumba special cha yeye kukaa humo, vinginevyo na Yuda naye angejazwa Roho Mtakatifu, lakini Yuda hajaziki hata ajitahidi hawezi jazwa, kwa sababu ni mnyama na Mungu hajazagi wanyama.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Amina. Hiyo ni kweli.
Nashukuru Mungu aliniumba tofauti na wanyama, akaniwekea kakitu fulani kwenye nafsi katundu, ili aje akae humo.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kama anakuja inabidi kuwe na mwili hapa atakaokuja auingie, auvae.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki.
Amen.
Shalom Brian. Shalom Brian.
Shalom.
Shalom Brian. Ngoja nimalize hii kabisa. Lazima kuwe na mwili ambao huyu mwana wa Adamu anaposhuka kutoka utukufu atauvaa huo mwili.
Amen. Amen.
Lazima uwe na miguu kama ule wa Galilaya ulivyokuwa na miguu, lazima uwe na macho kama ule wa Galilaya ulivyokuwa na macho, lazima uwe na masikio.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Amina.
Na isiwe wake hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hadi kwenye mawe, hadi kwenye miti, hadi kwa wanyama, anakuja kwenye mwili, na huu mwili ni Malaki 4, 5, 6.
Amina.
Amen.
Shalom.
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 Bwana Yesu abariki sana. Tunaelewana jamani? Kuna mtu anasema ndugu Baraka, una hakika na unachokisoma? Ngoja tusome. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Jamani, ndio tunafungua mkutano.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio tunafungua mkutano hivyo.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Okay, spiritual food in due season.
Chakula cha kiroho kwa wakati wake.
Nataka nisome kupitia moja kwa moja kwenye Kiswahili, kuna jambo kidogo. Bwana Yesu abariki sana. Paragrafu ya 160. 160. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Muone huyu mwana wa Adamu anapokuja haji na ule mwili wa Kiyahudi.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Luka 17 haji na mwili wa Kiyahudi, anaazima mwili mwingine.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Atimizie Luka 17, alafu anafanyika mwili ndani ya mwili huo, atimizie ili andiko kwa kundi fulani la watu, si kwa kila mtu.
Amina. Amina.
Kama ni sehemu ya hilo kundi utaona, kama wewe sio itakupita tu. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Alright, kifungu cha 160. But now
Bali sasa
God has promised us these things
Mungu alituahidia mambo haya katika siku za mwisho.
in the last days. In Malachi 4,
Katika Malaki 4.
Bwana abariki sana.
Amen.
Saying that.
Akisema kwamba
Sasa angalia, wewe ukiisoma kwenye Malaki 4, haisemi hivi nabii anavyoisoma.
Amen. Amina. Amen.
Wewe utaona tu Elia nabii.
Amen.
Lakini ile Elia nabii inazalishwa na kitu fulani.
Ndicho nabii anasema hapa. Said that Malaki 4 ilisema kwamba Jesus Christ, Jesus Christ will become down,
Akisema kwamba Amen. Yesu Kristo, Yesu Kristo angeshuka chini, Angeshuka chini
will become down. Amen. And impersonate himself,
na kujifunua yeye mwenyewe.
Na kujifanya.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Himself in human flesh.
Na kujifanya mwenyewe katika mwili wa kibinadamu.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Angeshuka ajifanye mtu, afanyike mtu.
Amen. Amen.
Malaki anasema anashuka.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anafanyika mwili, anakuwa mtu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
In human flesh like he did at Sodom.
Katika mwili wa kibinadamu kama alivyofanya Sodoma.
Amen.
Sodoma alishuka, si ndio?
Amina.
Alifinyanga mavumbi, si ndio?
Amina. Amen.
Akapuliza, akasema okay, mwili wa kwanza Gabriel ingia pale.
Amina.
Akapuliza tena mwili wa pili, Mikael ingia pale.
Hakika.
Mwanzo 18, si ndio?
Amen.
Alafu akapuliza mwili wa tatu. Yeye ni muumba Bwana.
Amen.
Asubuhi na mambo. Anaweza kuchora tu konzi moja, alafu akapuliza namna hii, ukatokea mwili akaingia.
Amen.
Na ndivyo alivyofanya.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Alafu akatokea, ilibidi atokee mbali na Ibrahimu alipokuwa akiishi, ili miguu yake ijae na mavumbi, Ibrahimu amuoshe miguu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen. Amen.
Na malaika nao wote wakajaa na mavumbi, wakaja pale wanatembea kama mtu, wana macho, wana mikono, wana miguu.
Amen. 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 Amen.
Kasome Mwanzo 18 utakuta hiyo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa yule alikuwa ni Yehova Elohim mwenyewe alishuka kutoka utukufu,
Amen. Amen. Amen.
akafinyanga mwili wa mavumbi, akauvaa huo mwili, akaanza kutembea kama mtu, anaenda nyumbani kwa Ibrahimu.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Mungu ni mtu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Neno la Mungu ni tamu wapendwa. Aisee linazidi asali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mungu anatembea kwenye dunia aliyoiumba kwa mara ya kwanza, amevaa mwili wa mavumbi.
Amina. Amen. Amina.
Amina. Akaja mpaka kwa Ibrahimu.
Amen.
Oh, rafiki yake. Mungu anapenda urafiki.
Amina.
Oh, alishindwa kuvumilia ukambi, kwanza nitaenda kwa rafiki yangu.
Amina. Amen.
Ameamini ujumbe wa saa, ameamini neno la wakati wake.
Amina. Amina.
Nataka kidogo nikatembee, kuna kitu nimnong'oneze, siwezi mficha huyu mtu jambo nalotaka kuifanyia dunia, kwa sababu yeye atakuwa mrithi.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kwa acha nifike kwanza nyumbani kwake kabla sijashuka Sodoma, nipitie pale.
Amen. Amen.
Na kizazi hiki kuna uzao fulani wa Ibrahimu ambao Mungu hana budi kuutendea vile vile alivyomtendea Ibrahimu.
Amina. Amen. Amina.
Aje kwenye kambi yao.
Amen.
Siku zote Elohim hujifunua kwenye familia ya Ibrahimu, hajifunui popote, atajifunua kwenye familia ya Ibrahimu.
Amina. Amina. Amina.
Na kama wewe ni wa familia hiyo, Mungu atakutembelea na kujifunua kwako. Haleluya!
Amina.
Shalom.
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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafurahi kuwa mmoja wa familia ya HAM.
Amen.
Amen. Ambapo Elohim huja kwenye familia ya Ibrahim na wanaelewana na wanazungumza na wanakula pamoja, wanakunywa pamoja. Elohim anakula na familia yake inakula, anachovya kwenye bakuli na familia inachoma.
Amina. Amina. Amina.
Huu ni upuzi kwa wasioamini, lakini ni uzima kwetu.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu akaja, Ibrahimu alikuwa nabii.
Amina. Amen.
Alipoona tu alikuwa tai, akachungulia ndani ya ule mwili akasema kuna kiumbe kisicho cha kawaida.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Akasema Bwana, naomba uje, kama nimepata neema njoo, yalete maji Tuoshe miguu.
Amina. Amina. Amina.
Alitufundisha kukarimu wageni.
Amina.
Alikufundisha kuwakarimu wageni.
Amina.
Ukiona mtoto wa Mungu anakuja, wakarimu, wahudumie vizuri, hata kama hali sio nzuri, anywe na kajuisi kama kapo, mweke na kaugali, asiondoke mikono mitupu nyumbani kwako.
Amina. Amina.
Ibrahimu baba yako alikufundisha kukarimu wageni. Acha uchoyo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibrahimu alienda kuchinja ng'ombe. Je, baba ili hamwezi kuchinja ng'ombe? Ibrahimu alichinja.
Amina.
Kaenda katafuta kandama kazuri.
Amina.
Kasema hapana, mgeni lazima ule.
Amen.
Yalete maji mnawe mle, alafu muendelee na safari.
Amina.
Elohim akasema fanya kama ulivyosema. Haleluya. Sara alikuwa jikoni, inaonyesha wadada mahali. Bwana wabariki sana.
Amen.
Sara alikuwa jikoni huko. Amina. Amina. Oh, akakimbia kaenda kuandaa ndama, kachinjwa vizuri. Mungu alikaa mpaka ndama anachinjwa, anapikwa, anaiva.
Amen.
Mungu katulia pale, anasubiri chakula.
Amen.
Bwana Yesu abariki. Mapishi yalivyoisha, haleluya, chakula kikaletwa, Ibrahimu akawawekea hapo, akawakaribisha. Mungu ndio kwa mara ya kwanza anakula nyama ya ng'ombe tangu alipomuumba Ibrahimu.
Haleluya. Amen.
Sawa. Akaonja nyama yake ina ladha gani? Alionja kwenye nyumba ya Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ndio kwa mara ya kwanza Mungu akaonja na maziwa aliyoyaumba kwa ng'ombe yana ladha gani?
Amina.
Ni kwenye nyumba ya Ibrahimu.
Amen.
Mungu akala, Mungu akanywa.
Amina. Amina.
Kwa ndugu zetu Waislamu ni kukufuru, kwetu sisi ni neno la Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Watasema Mungu hali, Mungu hanywi, sisi tutasema anakula na anakunywa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Mungu akala, akanywa, akafurahi, akasema, oh, ndugu Ibrahimu, hii nyama kumbe ni tamu hivi.
Amina.
Haleluya! Na haya maziwa kumbe ni mazuri hivi. Oh, alikuwa na wakati mzuri siku hiyo. Amina. Na leo hii Mungu amevaa mwili wa mtu, amevaa mwili wa bibi harusi. Akija nyumbani kwako, mtendee kama Ibrahimu.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Kama una kakuku angusha, hautapoteza, umewekeza umileleni. Yesu alisema nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Bilini alivaa mwili wa dada fulani, ukamhudumia, na unapohudumia huyo dada unahudumia Yesu.
Amina.
Mungu akala, Mungu akala.
Amen. Amina.
Na Yesu baada ya kula, nafikiri Mungu alifurahi sana, jicho lake likaenda moja kwa moja kwenye shida ile familia, kaona watu hawana mtoto, kasema sasa Ibrahimu, nitakujia katika majira, the time of life.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Kiswahili aliandika mwakani, lakini sio mwakani. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Katika ile majira ya wadada wanafahamu hiyo.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Nitakujia na Sara atapata mimba, atakuzalia mtoto wa kiume.
Amina. Amina.
Kumbuka Ibrahimu alikuwa kizee cha miaka 100, kikongwe, na Sara kibibi kizee cha miaka 90, kinatetemeka tetemeka hivi hata kikitembea.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya! Lakini Mungu mzee hamsumbui, miaka 100 haisumbui Mungu wetu. Mungu wetu ni muumba, anaweza kukufanyia ukiwa kikongwe akakurudisha ukawa kasichana.
Amina. Amen.
Unajua hata matiti ya Sara yalikuwa yameshainama, yamekuwa kama kamba.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini acha mbele ya Elohim, nguvu ya uumbaji ya Edeni na iko hapa kwenye mkutano huu, itakufanyia maajabu.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Neno likanenwa, Sara atapata mimba.
Amen. Amina.
Mimi siangalii uzee, sayansi inakataa, lakini neno linakubali.
Amen. Amina. Amina.
Amina. Huyu huyu kikongwe atakuzalia mtoto wa kiume. Mimi ni Elohim, nimesema hivi.
Amina.
Hiyo ni kweli.
Usijali, Mungu akisema amesema.
Amina.
Mungu akinena amenena.
Amen.
Nampenda, nampenda.
Amen. Amina.
Tuna Mungu wa ajabu. Amina. Sara atakuzalia kitoto kichanga, atanyonyesha, hata kama matiti yamekuwa kama kamba, hayainuki tena.
Amina.
Mimi ni muumba wa mbingu na nchi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Ibrahimu akasema amina, amina, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Amina. Amina. Amina.
Lakini Sara aliposikia, Sara akasema, mimi kikongwe, mimi nimeshazeeka hivi, nipate furaha tena na mume wangu?
Amen.
Akasema oh, akashuku. Lakini ngoja nikwambie, na pia anasema kutokuamini hakumzuii Mungu.
Amen. Amina.
Anahubiri ujumbe huu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya! Kutoamini kwa Sara hakulizuia neno la Mungu lilitimia kama alivyosema.
Amina. Amen.
Haleluya! Lilitimia kama Elohim alivyosema. Sara akalishuku.
Amen.
Na pia anasema ilikuwa auawe.
Amen.
Sara akasema haiwezekani. Tena alishuku moyoni.
Amen.
Hakusema haiwezekani. Alishuku moyoni.
Amen.
Akasema, mimi nipate mtoto na ukongwe huu? Haleluya. Elohim alikuwa na jicho linaloona mpaka kwenye moyo.
Amina.
Lile jicho likaenda mpaka kule jikoni, kwenye hema alikokuwa, likaangalia moyo, likaona mashaka kwenye moyo.
Amina. Amen. Amen.
Hebu jioni kusiweko mwenye mashaka mahali hapa, kila mgonjwa atapona.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Hata tuhitaji kukuwekea mikono, wewe ondoa mashaka, uponyaji ulishalipiwa tayari kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Sara akashuka.
Amen.
Amina.
Amen.
Alafu Mungu akaona, alafu akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka?
Amen. Amen. Amen.
Kumbuka kucheka kwingi, alicheka moyoni.
Amina.
Mwanzo 18.
Amina.
Mungu akaona kicheko cha moyo, akamwambia mbona Sara amecheka?
Amen. Amina.
Sara akabisha hukucheka.
Amen.
Na Biblia anasema ilikuwa Mungu amuue pale pale, kwa sababu anamfanya Mungu msema uongo.
Amina. Amen.
Adhabu yake ilikuwa ni kifo.
Amen.
Lakini Mungu akatazama Sara, akatazama Ibrahimu, akasema huyu ni sehemu ya Ibrahimu.
Amen. Amina. Amina.
Nikiua Sara, nimeua Ibrahimu.
Amen. Amina.
Nikipiga Sara, nimepiga Ibrahimu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hasira ya Mungu ikatulia.
Amen. Amina.
Na ndivyo ilivyo jioni ya leo, na ndivyo ilivyo kwako dada. Uongo mdogo Mungu amesha kuua siku nyingi, maisha mabaya unayoishi Mungu amesha kuua siku nyingi, lakini kwa sababu wewe ni sehemu ya Kristo, wewe ni sehemu ya Kristo, rehema zake bado zinakuruhusu uendelee kuishi. Angalia unavyokanyaga kanyaga neno, angalia unavyoishi vibaya, angalia mawazo yako yaliyo mabaya. Nini kinashikilia hasira ya Mungu isikuangamize mara moja? Wewe ni sehemu ya Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anapokutazama anaona Kristo, anaona wewe ni neno katika neno lake, wewe ni mfupa katika mifupa ya Yesu.
Amina.
Hasira ya Mungu inaisha, pamoja na kwamba unashuku neno lake, pamoja na kwamba unakanyaga neno lake, lakini bado ana rehema na wewe, bado anakuvumilia, bado hakuangamizi. Jina lake la thamani libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasema sitaua Sara, sitamwangamiza.
Amen. Amen.
Huyu ni sehemu ya Ibrahimu.
Amen.
Nikiangamiza Sara, Isaka hatatokea.
Amen. Amina.
Na yeye akiangamiza bibi harusi, Yesu Kristo atakuja kunyakua nini?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Atachukua nini kwenda mbinguni?
Amen.
Hawezi kukuangamiza.
Amen.
Wewe ndio wa kuchukuliwa kwenda mbinguni, na wewe ndio wa kumzaa Isaka wetu pale hewani.
Amina. Amina. Amen.
Unajua bibi harusi ana mimba tena leo.
Amina.
Sara alipata mimba siku ile, mimba ya Isaka, mimba ya mwana wa ahadi, na bibi harusi leo ni Mariamu wa siku hii amepata mimba bila mwanadamu kuhusika.
Amen.
Oh my! Haleluya! Alikuja tu Gabriel, nguzo ya Mungu alimrehemu Sara.
Amen.
Sitakuua.
Amen.
Wewe ni sehemu ya Ibrahimu.
Amen. Amen.
Ahadi za Ibrahimu zote ni zako.
Amen. Amen.
Utajiri wote ni wako.
Amen.
Mbingu sio mbingu bila Sara, na mbingu sio mbingu bila bibi yako.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbingu hazipendezi bila wewe. Wewe ndio malkia wa ikulu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ngoja nikwambie, kule kwenye lile jiji wapendwa, kuna watu watakuwa ndani ya jiji, hawatalima, hawatakuwa kwenye mashamba,
Amen. Amen. Amen.
Watakuwa pale ikulu.
Amina.
Jamaa walime watuletee pale.
Amen.
Sisi ni malkia wa Yesu.
Amen.
Wewe ukiua, Mungu akiua malkia wake anaishi na nani?
Amen.
Bila malkia Mungu hajakamilika.
Amen.
Bila wewe hajakamilika. Haleluya! Ili akamilike inakuhitaji wewe. Ndio maana kokote atakutafuta hadi amekupata, kwa sababu bila wewe Mungu sio Mungu, hajakamilika bila wewe.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Je, mnampenda?
Amen.
Je, mnampenda? Nimeshahama sana kwenye somo, lakini jina lake libarikiwe. Najisikia tu baraka zake. Je, mnampenda? Elohim ametutembelea tena na akapambanua siri za moyo wa Sara, akamwambia Sara, umecheka. Nani alimwambia Mungu kwamba Sara amecheka na alicheka moyoni? Mungu anaweza kujua siri za moyo kwa sababu yeye ni neno na neno hupambanua mpaka mawazo ya moyo. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Ndipo Yesu akasema kama ilivyokuwa Sodoma, ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen. Amen. Amen.
Maanake atakuja kama alivyokuja, atavaa tena mwili ndani wa mtu.
Amen. Amina. Amen.
Amina. Atakula, atakunywa, na kizazi hiki amekula na kunywa akiwa amevaa mwili wa mtu.
Amina. Amen.
Kawinda mpaka na akiwa amevaa mwili wa mtu.
Amina.
Kaja mimbarani katuhubiria ujumbe wa saa akiwa amevaa mwili wa mtu. Hizo siri ziko kwa bibi harusi. Ulimwengu haujui chochote, na tunafungua mkutano na siri hiyo kwamba tumetembelewa tena na Elohim akiwa amevaa mwili wa mwanadamu, na ndicho Malaki 4 anachosema kwamba Yesu Kristo atashuka kutoka mbinguni.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Alafu atajifanya mwili, atafanyika mwili.
Amen. Amen.
Kwa Malaki 4 si tu Branham, ni Yesu Kristo ndani ya Branham.
Amen. Amina. Amina.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Amina.
Na hivyo ndivyo mwana wa Adamu alivyokuwa, anashuka kama nguzo ya moto, anavaa mwili wa mtu.
Amina. Amina. Amina.
Na nabii akasema nguzo hii ya moto mnayoiona ilinitokea kule nikibatiza na kadhalika, miaka hii yote nimeificha ndani yangu.
Amen. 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 Amina. Amen.
Ah?
Amina.
Kuna mtu alificha nguzo ya moto.
Amina.
Sijui umeficha nini?
Amen.
Mungu akujalie kama bado hujaificha, unaweza ukaificha kwenye ibada hizi.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, bibi harusi. Haleluya. Mwambie jirani yako tumetembelewa na Elohim.
Amina.
Je, unajua?
Je, unajua?
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa Bwana amekuja.
Amen.
Na hivyo ndivyo alivyokuja.
Amina.
Alishuka ndani ya mtu.
Amina.
Malaki 4 ametufundisha hivyo.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Je, mnampenda? Kaeni kidogo tumalizie.
Amen.
Shalom. Shalom. Shalom bibi harusi. Bwana abariki sana. Amina. Nimalizie huu ujumbe. Anasema the Son of Man,
Mtu wa saba,
the Son of Man has already come from glory
yule mwana wa Adamu amekwisha kushuka, amekwisha kuja kutoka utukufuni
and is revealing himself for the past few years
na anajifunua mwenyewe kwa miaka michache
Amina.
to his church in mercy, showing them his great presence, akiwaonyesha wao uwepo wake mkuu, doing the same things that he did,
kwa kanisa lake katika rehema, Amen. Akifanya jambo lile lile alilolifanya
mambo yale yale aliyoyafanya when he was here on earth, revealing himself like he did to Abraham
Amen. wakati alipokuwa hapa duniani, akijifunua yeye mwenyewe kama alivyofanya kwa Ibrahimu kabla ya maangamizi.
before the destruction. He has Revealing himself to the church.
Amejifunua mwenyewe kwa kanisa.
It has been laughed at. Imechekelewa, imechekwa.
Amen.
And scoffed at.
Na kudhihakiwa.
Imechekwa sana na imedhihakiwa na ulimwengu.
Amen. Amen, amen.
Ingia mtandaoni, limechekwa, limedhihakiwa, wamelitukana kila matusi mpaka yameisha.
Amen. Amen. Amina. Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Lakini bado ni neno la Mungu la Matusi yao hayatalibadilisha na watakutana nalo hukumuni moja wapo ya siku.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya! Ujumbe huu unaosikia, unaofurahia, ulimwengu umeukashifu vibaya.
Amina, amen.
Mimi natoka EAGT, ulitukanwa nikiwa EAGT mbele ya macho yangu, lakini ashukuriwe Mungu, ndani yangu huwa kuna mbegu ya hiyo hela.
Amen, amen. Amen, amen.
Matusi yao siku moja yaliyeyuka yote yakadondoka chini, nikauamini, nikabatizwa kwa jina la Yesu, na leo ninauhubiri kwa nguvu nguvu, niko tayari kufia ujumbe.
Amina. Amen, amen. Amina.
Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana awabariki sana. Wangapi wako tayari kufia ujumbe huu? Yes, tumeweka mioyo yetu hapa, tumeweka akili zetu hapa, tumeweka fedha zetu hapa, kila aliyo ndani yetu kwa ujumbe huu. Nimeshawishika kutosha kwamba hii ndiyo kweli pekee iliyoko duniani siku hizi iliyothibitishwa na kiumbe cha kimbinguni.
Hallelujah.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Amina. Kwa hiyo inachekwa, inadhihakiwa, inafanyiwa mzaha.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Wewe usicheke, mimi nisicheke, tusifanye mzaha, tuiheshimu, maana hii ndio uzima wetu wa kweli.
Amen. Amen. Amen.
Bwana abariki sana. The next time
Wakati ujao
he reveals himself,
ajifunua,
atakapojifunua mwenyewe, it will be in judgment
itakuwa katika hukumu
on the world
katika ulimwengu
and the nations that has forgot God
na mataifa ambao walimsahau Mungu
and sinned in their day of grace,
na kufanya dhambi
na kuifanyia dhambi siku yao ya neema. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Kwa kwetu ameshajifunua.
Amen.
Wakati mwingine atakaojifunua ni hukumuni.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa jambo moja, sisi tunahukumiwa sasa, hatutakuwepo wakati tunapokea hukumu yetu sasa.
Amen. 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 Amen.
Amina. Kwa kuwa maandiko yanasema hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Unakuja hapa unahukumiwa, makosa yako yanachambuliwa, wapi umeharibu, neno linakuhukumu, na wewe unasema Bwana ni rehemu, nasikitika kuishi hivi, nasikitika kutenda hivi, nimemalizana.
Amen. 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 Amen.
Anakunyakua, alafu anawahukumu hawa jamaa walidhihaki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Je, mnampenda?
Amina.
Sasa nabii anatuambia mwana wa Adamu amesha kuja kutoka wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Na amejifunua mwenyewe.
Amen.
Kwa ajifunui mbinguni, anajifunua hapa akiwa amevaa mwili wa mtu, kama alivyofanya kwa Ibrahimu akiwa amevaa mwili wa mtu, kama alivyofanya kule kwa mkahaba kisimani akiwa amevaa mwili fulani, na ndivyo anafanya tena leo.
Amen. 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 Amen.
Na mkisoma jumba zenu mwishoni, unaona siri za leo zinafunuliwa.
Amen.
Kila ujumbe utakuta hiyo.
Amen.
Hiyo ni Luka 17 mbele yetu ikithibitishwa na Mungu mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa unaweza ukaniambia, Mchungaji Baraka, una maandiko ya kuthibitisha kwamba Bwana Yesu amekuja? Twende kwenye maandiko. Sisi ni wa kimaandiko, hatubahatishi mambo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema tusome na maandiko?
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Tuanze na hii Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 3. Huu ulikuwa ni wakati wa Luther, wakati wa Sardi. Bwana Yesu abariki sana. Aliahidi kuja kama mwizi.
Amina.
Mungu sio mwizi, ila anakuja kama.
Hallelujah. Amen.
Mnielewe vizuri. Anaposema naja kama mwizi, haimaanishi yeye ni mwizi, ila anakuja kama anavyokujaga
Amina.
mwizi.
Amen.
Sawa jamani, bibi harusi ataibwa, Ulimwengu haitajua chochote kwamba tumeondoka.
Amen. Amina.
Nabii anasema dada fulani ataenda kukata kuni porini.
Amina.
Familia itajua ameenda kukata kuni. Na siku hizi tunajua kuna watekaji.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huyo dada ataenda ananyakuliwa huko huko.
Amen. Amen.
Anaponyakuliwa harudi nyumbani.
Amen.
Watasema tu hawa jamaa serikali imeshateka binti yetu.
Amen.
Kumbe kashaenda utukufu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mchungaji Baraka atatoka hapa, unajua yule mchungaji naye wameshamteka. Siku hizi kuna utekaji.
Amen.
Kumbe ndio kanyakuliwa hivi. Hawatajua chochote, hawataelewa kwamba tumeondoka.
Amina.
Tutakaoelewa ni sisi tunaoondoka, ndio unaelewa. Ah, tunaondoka hivi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Okay, tusomee ndugu Abeli Ufunuo 3:3.
Okay, nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi.
Nitakuja kama kitu gani?
Mwivi. Wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Aha. Anakuja kama mwivi na hawatajua.
Amen. Amen.
Hiyo ni ahadi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huo ni wakati wa Luther.
Amen.
Zikaendelea. Ulipofika wakati wa Wesley, Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tayaruka hayo mengine kwa ajili ya muda wetu. Ulipofika wakati wa Wesley, amina, akasema naja upesi.
Amen. Amen.
Kule naja kama Kwa wewe, ulipofika wakati wa Wesley akasema naja Maana yake kuja kwako kumekaribia zaidi.
mwivi. upesi. Amen, amen.
Ni punde tu hivi.
Amina.
Naja. Tusomee mstari wa 11. Sura hiyo.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa.
Akaitwaa.
Akaitwaa taji yako.
All right.
Yeye
Jina Bwana, mstari mmoja. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kwa kule naja kama Huo ni wakati wa sala.
mwivi. Amina.
Ulipofika wakati wa Philadelphia, Bwana Yesu abariki sana. Wakati wa John Wesley akasema naja upesi.
Amen. Amen.
Lakini nina habari njema.
Amen.
Nina habari njema.
Amina.
Ilipofika wakati wa Laodikia, kauli ilibadilika.
Amina. Amina.
Alisema nasimama mlangoni.
Amina. Amen. Amina.
Unaona lugha zinavyobadilika.
Amen.
Naja kama mwivi.
Amen.
Naja upesi.
Amina.
Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Amina.
Maana yake kasha kuja.
Amen.
Yuko sasa anabisha. Hayuko tena utukufu.
Amen.
Yuko duniani anabisha kwenye moyo wa mwamini.
Amina. Amina.
Si ndio?
Amen.
Soma mstari wa 20. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana.
Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Mtu anayesimama mlangoni si ameshakuja?
Amina. Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Haleluya.
Nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Inatosha.
Amen.
Sasa hivi tunakula pamoja naye.
Amen.
Tumeshamfungulia akaingia ndani.
Amen. Amen.
Kinachoendelea ni kula.
Amina.
Mihuri saba kula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kimurimuri chekundu cha dalili ya kuja kwake ni kula. Maanake kutakuwa na chakula.
Amen. Amen.
Na nabii akaweka chakula ghalani, kuna mtu Yesu anataka ale naye.
Amen. Amen.
Na anakula. Hivi sasa hivi tuko hapa tunakula naye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wangapi wanaokula naye sasa?
Amina.
Ah, na mimi nakula naye. Bwana abariki sana. Kwa hiyo naja kama mwivi, naja upesi, nasimama mlangoni nabisha.
Amen. Amina. Amen.
Maanake kasha kuja huyo.
Amen. Amen.
Ndio maana anabisha.
Amen.
Sasa ni kwako mfungulie au mfungie.
Amen. Amen.
Na komeo liko ndani.
Amen.
Wewe ndio unalo komeo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa je, mtamfungulia?
Amina.
Kwenye mkutano kama bado hujamfungulia, una uwezo wa kumfungulia.
Amina. Amen.
Akaingia ndani ya moyo.
Amen. Amen.
Bwana abariki. Bwana abariki. Haleluya. Nisome nukuu chache za nabii zinazosema Bwana amekuja.
Amina.
Bwana abariki sana. Nataka nijitetee kwa neno. Sio sababu Baraka alituambia eti Bwana amekuja. Hakutusomea hata ujumbe.
Tumesoma maandiko, tusome tena jumbe zingine.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huu ndipo Yesu akaja na kuita.
Amen.
Ndipo Yesu akaja na kuita. 64 02 13. 64 02 13. Kifungu cha 169 tutaruka, tutasoma na 205. Bwana abariki sana.
Amina.
169 na 205. Ahadi ya wakati huu, yeye aliahidi angekuja hapa.
Amina.
Bwana abariki.
Amen.
Mambo aliyoyafanya angeyafanya tena.
Amina.
Na sasa tena Bwana amekuja na anakuita.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Oh, sio atakuja.
Amina.
Amina.
Amekuja. Na anafanyaje?
Anakuita.
Na anakuita.
Amen.
Si kama utaitika au utamkataa.
Amen.
Hallelujah.
All right.
Amen.
Kifungu cha 205. Njoo sasa.
Amen.
Wewe uliyerudi nyuma.
Amina.
Njoo sasa.
Amina.
Mwenye dhambi.
Amina.
Njoo sasa.
Amina.
Huu ndio ule wakati.
Amina. Amen.
Bwana amekuja na anakuita.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Yeye anakuita.
Amen.
Unasema ninajuaje?
Amen.
Yeye anatumia sauti yako.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Unasema ninajuaje?
Amen.
Yeye anatumia sauti ya mtu.
Amina. Amen.
Malaki 4:5.
Amina. Amen.
Alright.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama anaitumia sauti yangu kuyatambua magonjwa, mateso na kadhalika, hivi hujui yeye anaita pia kwa ajili ya dhambi?
Amen. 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 Amen.
Toka njoo sasa.
Amen. Amen.
Huenda hii ikawa ndiyo nafasi yako ya mwisho utakayopata kuwa nayo.
Amina. Amen. Amen.
Ujumbe mwingine, hear his voice.
Sikia sauti yake.
Kifungu cha 213 ni wa 58 10 05, 58 10 05. Bwana abariki sana. Kifungu cha 213. Here he has come again.
Yeye hapa amekuja tena.
Hapa Hapa yeye amekuja
Tena.
Amen.
In these last days,
Katika siku hizi za mwisho,
the scientific world can't denounce it.
Sayansi ya kiulimwengu, sayansi haiwezi kuligundua hilo.
Ulimwengu wa kisayansi hauwezi kukana, kulikanusha.
Amen. Okay, yeah.
Sayansi ile pale imethibitisha kwamba mzee wa siku kaja.
Haiwezi kulikana hilo. Yeah. Amina, amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Yaani wewe Mungu mpaka ametumia sayansi kukuthibitishia kwamba amekuja, alafu
Amina, amen. Amen.
Pole yako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Sayansi, the scientific world can't denounce it.
Ulimwengu wa kisayansi hauwezi kulikana hilo.
The church can't denounce it.
Kanisa haliwezi kukana hilo.
Here it is.
Yeye yuko hapa.
Here it is. Hili hapa.
Na hili hapa
Come right back into the church
likirudi tu moja kwa moja kanisani Na kufanya jambo lile lile.
and doing the same thing. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amerudi kanisani na akifanya jambo lile Tuongeze nukuu ya mwisho, nipigilie msumari wa inchi 8.
Amen. Lile. Amen.
Bwana abariki sana. Hallelujah. Jesus Christ the same yesterday, today and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele.
58 08 13, 58 08 13, kifungu cha 70 na 71, 70 na 71. Nabii anasema Messiah has come now.
Mesia amekuja sasa.
Messiah has come now, friends.
Masihi amekuja sasa.
Friends, marafiki.
Rafiki, Marafiki,
But you don't recognize him.
Bali hamlitambui hilo.
Hamumtambui.
Yeah. Amen.
Masihi amekuja sasa.
Amina.
Shida ni moja.
Amen.
Hamumtambui.
Amina. Amen.
That is it.
Hilo ni kweli.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Just as sure as the Jews rejected him
Kama tu Wayahudi walivyomkataa yeye
and called him the chief of the spiritualists,
wakimuita yeye ni mkuu wa pepo,
mkuu wa washirikina, Beelzebub, Beelzebub.
Amen. Beelzebub.
The Gentile church is doing the same thing.
Kanisa la kimataifa linafanya jambo lile lile.
When he returns in the last day in his power,
Wakati atakapokuja katika
wakati anapokuja katika siku ya mwisho katika nguvu zake.
katika Amen.
It is exactly the truth.
Hiyo ni ukweli kabisa.
They are doing the same thing.
Anafanya jambo lile lile.
Jesus Christ in his church.
Yesu Kristo katika kanisa lake.
Kwa hiyo leo hii alipokuja alivaa mwili wa mwanakiume.
Amen. Amina.
Alipomaliza na ule mwili aliurudisha mavumbini, akapata mwili mwingine unaitwa bibi harusi.
Amina. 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 Amen. Amina.
Naelewa, naelewa.
Amina. Amen.
Kwa bado yuko na mwili, bado amevaa mwili, ni mwili wangu, mwili wako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa wakitazama hawamuoni, kumbe bibi harusi na bwana harusi ni mmoja.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Ngoja nimalizie na hii.
Amen.
Muda wetu umeisha. Je, mnampenda?
Amina.
Je, mnampenda? Na uzuri tuko kambini, kwa hakuna vifungo sana.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amina.
Nimalizie na hii, nafsi zilizoko kifungoni.
Amina.
Wapendwa, sisi tuko mbinguni, hatuko duniani.
Amen. Amina.
Tumeshahama kutoka duniani, tuko mbinguni.
Amen. Amina. Amina.
Kunao ni mfupa kwa baadhi ya watu, lakini tutauvunjavunja kwa msaada wa Mungu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nafsi zilizoko kifungoni sasa, tasoma tu kwa Kiswahili hapa, kifungu cha 407, 407.
Amen. Amina.
Bwana wabariki sana.
Amina.
Ehe. Yesu alisema, ombeni ufalme wako uje.
Amen. Amen.
Na mnafahamu ufalme wa Mungu ni nini?
Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amina.
Ombeni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni.
Uje. Amen. Amina. Amen.
Haijawahi tokea kizazi chochote mapenzi ya Mungu yakatimizwa duniani kama mbinguni, kama kizazi hiki.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Watu wakavaa mbingu zinavyotaka wavae, wakaamini mbingu zinavyoamini, wakatembea mbingu zinavyotembea.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Haijawahi tokea.
Amina. Amen.
Vizazi vyote vilikuwa na neno kipande, kizazi hiki kina neno fungu, neno lote.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Na wao hawajakamilika bila sisi, kwa sababu ukamilifu ulifungwa kwenye mihuri saba, ulifichwa humo.
Amen. Amen. Amina.
Hata Paulo alisema sasa tunafahamu kwa sehemu, hawakufahamu yote.
Amina. Amina.
Kwa nini wafahamu kwa sehemu? Iliyo kamili imefichwa kwenye mihuri saba.
Amina. Amen.
Mihuri inapofunguliwa inafungua neno lote.
Amina. Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Bwana wabariki sana. Haya, kwa hiyo mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Sikiliza sasa nabii anasema, basi mbingu imeshushwa kwetu.
Amina. Amen. Amen.
Kitu gani?
Mbingu.
Wewe unaenda mbinguni, unasikia nabii anachosema?
Amen.
Mbingu imefanyaje?
Amen. Imeshushwa.
Imeshushwa kwetu, nasi tumechukuliwa mbinguni.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Narudia tena, mbingu imeshushwa kwetu, nasi tumechukuliwa mbinguni
Amen.
Amina.
na tunaketi katika ulimwengu wa roho sasa katika Kristo Yesu.
Amina. Amina.
Sote tunaamini ujumbe huo kuwa ni kweli.
Amina. Amen.
Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki. Si ndio?
Ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anatukomboa.
Amen. Amina. Amen.
Wapendwa, huwezi kunyakuliwa mbinguni kama hujaingizwa mbinguni sasa.
Kweli.
Kweli.
Mbingu imeshuka.
Amina.
Sunset Mungu alikuwa anatuteremshia mbingu.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Na sayansi ikapiga, si ile baba?
Amina.
Picha tunayo. Bwana Yesu abariki sana. Mbingu zilishuka. Bibi harusi akachukuliwa, akaingizwa humo.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tuna ujasiri wa kusema sasa hivi tumekusanyika.
Amina.
Amen.
Amen.
Tumekusanyika mahali pa katika Kristo Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Tuko mbinguni.
Amina.
Tukifurahia baraka za kimbinguni.
Amina. Amen.
Kama huwezi kufurahia, inaonyesha hauko mbinguni.
Amen.
Ndio maana unakwazwa na mambo ya kiungu, unakwazwa na mambo ya kiroho. Na nabii anasema kanisa lolote lisiloamini ya kimbinguni litakufa.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Kwa nini? Mbingu, Mungu mwenyewe ni wa kimbingu, na popote alipo kuna ya kimbingu.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Akija ndani yako kutakuwa na ya kimbingu, kwa sababu yeye ni wa kimbingu.
Amina. Amina.
Hata kuzaliwa kwetu mara ya pili tunazaliwa kimbingu, tunakuwa wa kimbingu, tunakuwa supernatural person.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Sasa kuna saa nyingine nafikiri hata waamini hawaamini ya kimbinguni. Mimi sijui ni ujumbe gani huu, na Bwana tusaidie.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Je, mnampenda mtu wa Galilaya? Haleluya. Na pia nasema tumealikwa.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa kuwa Bwana amekuja, mbingu zimeshuka.
Amen. Amen.
Yesu aliahidi, nami nikishaenda kuwaandalia makao nitakuja kwenu.
Amina. Amina. Amina.
Aliahidi angekuja niwakaribishe kwake.
Amina. Amina.
Kwa kabla ya kutunyakua inabidi awe hapa atukaribishe, aje na mwaliko fulani wa ukaribisho, na ujumbe ni mwaliko wa ukaribisho.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Yesu ameshuka kukaribisha kikundi fulani cha watu kwake, si kwa dhehebu, si kwa kanuni za imani.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Nitakuja niwakaribishe kwangu.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Si ndivyo Yesu alisema Yohana 14, si ndio? Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tumealikwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kuingia ndani yake. Ngoja nimalizie hii samani kidogo, nisome nishikilie kabisa. So now
Sasa kwa hiyo
we are invited into him.
Tumealikwa ndani yake.
Tunakusanyika wapi?
Ndani yake.
Lakini lazima ualikwe na mwaliko fulani, na ujumbe ni mwaliko unaokualika uje ndani yake, ukusanywe huko.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Na kazi ya ujumbe ni kutukusanya, si ndio?
Amen. Amen.
Anashuka na mwaliko kwa ajili ya kutukusanya.
Amina.
Anatukusanya atupeleke wapi? Anatuingiza ndani yake, alafu ndipo anapana sisi.
Amen. Amina.
Mwizi anapokuja kuiba, naja kama mwizi, anakuja ananyemelea kile anachokitaka anakichukua, anaweka kwenye kontena.
Amen. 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 Amen.
Akitaka jagi anaweka kwenye kontena.
Amina. Amen.
Akitaka TV anakusanya.
Amen.
Atakusanya. Akishamaliza kukusanya, ndipo anabeba kontena lake anachomoka, anaondoka.
Amen. Amina. Amina.
Na sisi kuna Mungu ameshuka na kontena, mwili wa Yesu Kristo, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Amekuja ananyemelea, anachukua ndugu nani, ndugu nani hapa, anamuingiza ndani ya kontena. Anachukua dada nani kule, anamuingiza mle ndani. Anachukua mpendwa fulani kule, anamuingiza mle ndani. Ulimwengu haujui kwamba tunakusanya, ulimwengu haujui kwamba tunaingizwa ndani ya kontena, hawaelewi lolote. Alafu moja ya siku hizi atanyanyua kontena hadi utukufuni na ulimwengu hautajua chochote.
Amen.
Kwa aliposema naja kama anakuja duniani.
Amen.
Na nabii anasema the seventh seal bring him back to the earth.
Na muhuri wa saba unamleta yeye chini ndani ya dunia.
Muhuri wa saba unamleta ndani ya dunia, si dunia cosmos. Wewe ni sehemu ya dunia, mimi ni sehemu ya dunia, lakini kabla ya kuja kwetu anakuja ndani ya Malaki 4, anamaliza na Malaki 4, anavamia mili yetu, anaijaza mili yetu, anaifanya idhihirishe mvuto wa tatu na kadhalika na kadhalika. Alafu baada ya hapo anauondoa huu mwili duniani.
Amina. Amina.
Sasa hivi tunakusanya.
Amina.
Huu ni ujumbe wa kukusanya.
Amina.
Sikia ujumbe wake, uingie ndani yake.
Amen. Amina.
Shalom, Bwana Yesu awabariki.
Amina.
We are invited into him
Tumealikwa ndani yake
to be partakers of all that he is.
Kuwa washirika wa yote aliyo. Amen.
We are invited into him to be partakers of all that he is.
Tumealikwa ndani yake Kuwa washirika wa yote aliyo.
Kwa sisi tumealikwa ndani yake.
Amen.
Hatualikwi kanisani, tunaalikwa ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Tunaalikwa tufanyeje? Tuwe washirika wa yote yeye aliyo.
Amen.
Kama yeye ni Mungu tuwe hivyo.
Amen.
Kama yeye ni neno tuwe hivyo.
Amen.
Tushiriki kila alicho Yesu.
Amen.
Bwana wabariki.
Amina.
Tutaishia, tusimame. Tusimame, tutaishia. Bwana wabariki sana. Inatosha. Shalom bibi harusi. Shalom bibi harusi. Wangapi wanampenda?
Amen.
Wangapi wana shukrani kwa Mungu kwamba wanaona Bwana umenikusanya ndani yako, umenialika, nimesikia mwaliko, nimeacha madhehebu, nimeacha kanuni za imani, nimekuja niingie ndani yako.
Amen. Amen.
Na moja siku hii tutaibwa, ataiba walio wake, atawaondoa kwenye ulimwengu huu. Na dunia wataendelea na mikutano ya Injili kama kawaida, wakidhani wanaokolewa, na kumbe Mungu ameshabeba waliookolewa. Na Bwana atujalie. Mungu.